Yes, bana, taarifa ambazo zina trend hivi sasa kwenye social media ni maandalizi ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars katika mchezo ambao unakuja wa kutafuta tiketi ya kombe la dunia mwaka 2022 dhidi ya Benin, mchezo ambao utachezwa Oktoba 7. Katika taarifa ambazo zimo ni kukosekana baadhi ya nyota kutokana na sababu mbalimbali, baadhi ikiwa ni majeraha, lakini pia wengine ikiwa ni sababu zilizo nje ya uwezo wao. Tutakuja kulitizama sakata la Jonas Gerard Mkude ambalo limegonga vichwa vya habari, na hii ni kutokana na kutokuwepo kwake katika kambi ya maandalizi kuelekea mchezo huo dhidi ya Benin. Sasa kuna taarifa nyingi ambazo sizo rasmi ambazo zimeweza kutolewa na wengi wakifanya assumptions, yani kila mtu akitaka kutoa yeye assumptions zake kwa nini Jonas Gerard Mkude hajakuwepo kwenye timu ya taifa. Na kikubwa ambacho kimezua mjadala ni ishu ya yeye kuomba ruhusa, na swala lingine ni ambalo ameonekana akitrain na klabu ya soka ya Simba, kwa hiyo ikazua maswali. Lakini katika kipindi cha TVE ambacho ni kipindi cha michezo kinaitwa Sports 10 tulisikia Jeff Lea pamoja na Maulid Kitenge wakilidadavua swala hili, na kauli ambayo ilizua utata ni ya Jeff Lea kusema kwamba Jonas Gerard Mkude hataki kuichezea timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Hebu msikie Jeff na sababu ambazo anazitoa, alafu tuje kuangalia uhalisia wa kile alichokisema.
Kali kweli kweli kupitia comment yake anaitwa Selemani Kingsley. Akasema bwana nyewe wewe jamaa una nini sijui unalazimisha sana ya mambo ya Jonas kwamba hataki kuchezea timu ya taifa. Wewe hujui kwamba Jonas kwamba ametoka anafiwa. Swala la msiba la Jonas lilishakwisha, liliisha.
Unajua swala la msiba liliisha na labda
Na ndio maana Jonas juzi akaripoti katika kambi ya timu ya taifa usiku.
yes, na labda mimi niliweke hili jambo clear. Mimi as much as labda sipaswi kusema hili, lakini mimi na experience ya kuwa nimempoteza mtu wangu wa karibu. Mimi nimewahi kumpoteza mzazi wangu katika mazingira ambayo ilinichukua kama mwezi mmoja kuweza kurecover na kurudi kwenye ajira yangu.
Ndio.
Kwa hivyo ninapomsikia mtu anasema kwamba Mkude ana deserve sympathy kwa sababu ya kupata msiba, yes, mimi nakubaliana na yeye, lakini taarifa zilizoko sio hizo, kwa sababu Jonas sio kwamba hakwenda kwenye kambi ya timu ya taifa, labda kwamba hakwenda kabisa, ni akasema kwamba guys, naombeni mniache kwa sababu katika wakati huu kuna msiba ambao mimi bado unanikabili.
Ndio. Unanikabili.
Issue haikuwa hivyo.
Maana angesema hivyo, maana
Issue haikuwa hivyo kwa maana kwamba lile swala la msiba limepita. As much as hata kama akiamua yeye aomboleze kwa muda mwingine wote uliobaki wa maisha yake, ana uhuru wa kufanya hivyo, lakini hii ni issue ya yani, na ndio maana ninukuu maneno aliyosema Oscar hapa. Wakati mwingine tu taarifa ziwe zinatoka kwa ukweli, kwa sababu mashabiki wengi wa Simba hivi tunavyoongea kwamba inawezekana Mkude hataki kucheza timu ya taifa, wanahisi kama labda tunamuonea, lakini mimi nazungumza hili tena Jonas akiwa moja kati ya watu ambao mimi nina urafiki nao.
Ndio.
Kwa hivyo inawezekana, unajua kuna wakati mtu anakuwa hataki tu kuichezea timu ya taifa. Mimi naamini kweli mimi kwenye nafsi yangu hataki kuichezea timu ya taifa. Sina kitu kingine ambacho kinaweza kuni convince kwamba yeye ni mtovu wa nidhamu.
Pandishe neno.
Mimi naamini Jonas Mkude si mtovu wa nidhamu.
Yeye tu hataki tu.
Ila hapa tu ni anawaonyesha kwa vitendo kwamba guys, mimi sitaki kuichezea hii timu.
Nimechoka.
Inawezekana kachoka, lakini pia kuna kitu kingine Maulid, lazima tuwe wa kweli.
Sasa
Unajua wachezaji kuna wakati wana mambo yao mengi ambayo huwa hawatimiziwi kwenye hizi timu za taifa.
Ndio.
Na mimi naamini hata wewe Lilian, labda hapa Oscar, tuna taarifa mbalimbali tu za masuala ya kama kutopewa posho.
Ndio.
Inawezekana kuna mtu anadai posho mpaka $1,000, tena $1,000 yenyewe labda ya kambi ya mwaka 2015.
Ndio.
Kwa hiyo haya mambo watu wanayaweka kwenye nafsi. Kwa hiyo mtu anaona nimeitwa timu ya taifa, sasa ngoja niwaonyeshe.
Sawa.
Yes, na hayo ndo alikuwa maoni ya Jeff Lea ambaye ni mchambuzi wa kituo cha EFM pamoja na TVE wakijaribu kuchambua kile ambacho kinaonekana kuzua mijadala mingi kunako social media, na ni swala ama sakata la Jonas Gerard Mkude. Lakini ukiangalia ili swala limekuwa halina maelezo ambayo yako straight. Hakuna mtu ambaye amejaribu kueleza kile ambacho kiko straight. Hata hayo mawazo ambayo Jeff Lea ameweza kuyatoa Ni assumptions, ni mawazo yake na yeye anachokihisi, lakini hakuna upande ambao umezungumzia sakata la Jonas Gerald Mkude, pengine upande wa timu ya taifa ya Tanzania na benchi la ufundi ama shirikisho, lakini pia upande wa Simba ama upande wa Jonas Gerald Mkude, hakuna ambaye amezungumzia swala hili. Kwa hiyo inabakia kuwa assumptions, yani ni mawazo, ni mtazamo wa mtu. Kila mtu anaruhusiwa kuwa na mtazamo wake. Kwa hiyo usibust out kwenye comment ukamtukana labda Jeff Lea ama Maulid Kitenge ama nani, kwa sababu hiyo ni mitazamo yako na wewe unaruhusiwa kuwa na mtazamo wako kutokana na jinsi ambavyo utaliona sakata hili. Lakini issue nyingine ambayo imekuja ni Jonas Gerald Mkude kuonekana ana train katika klabu ya soka ya Simba, na hiyo ni kutokana na picha ambazo zimepostiwa jana kwenye page za klabu ya soka ya Simba ikionyesha wachezaji mbalimbali ambao hawako kwenye majukumu ya timu za taifa wakiendelea na mazoezi ya kujiandaa na mechi inayokuja. Tunajua Simba wanaenda kucheza na Jwaneng Galaxy katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo ambao utafanyika Oktoba ya 17. Kwa hiyo ukiangalia Mkude alionekana pia akitrain hapo na hapo. Sasa maswali mengi pia yakaja kwa baadhi ya watu kwamba Mkude ameudhuru, sijui umetolewa, kwa sababu taarifa ya kwanza ilielezwa kwamba Mkude ametoa udhuru wa kutokuwepo katika timu ya taifa ya Tanzania. Sasa iweje atoe udhuru kule alafu awe ana train na klabu ya soka ya Simba? Kwa hiyo sisi hatujui ambacho kinaendelea, pengine meneja wa timu ya taifa ataweza kulizungumzia hilo baada ya Mkude kuonekana pengine ana train, ataamua pengine kusema ukweli ama vyovyote vile ambavyo itakuwa. Lakini ukiangalia technically Jonas Gerald Mkude mechi yake ya mwisho amecheza dhidi ya TP Mazembe ambayo ilikuwa katika kilele cha siku ya Simba Day ambayo ilifanyika Septemba 19 katika uwanja wa Benjamin Mkapa pale. Dakika kadhaa kipindi cha pili alipata fursa ya kuingia, lakini kabla ya hapo Jonas Gerald Mkude mechi yake ya ushindani ya mwisho ilikuwa ni msimu uliopita, kwa sababu tunajua alisimamishwa kutokana na changamoto zile za utovu wa nidhamu na mechi nyingi, hasa kuanzia raundi ya kwanza hatua ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ile hatua ya makundi, Jonas Gerald Mkude ya kucheza. Kwa hiyo basically ana match fitness, hajacheza mechi muda mrefu sana. Kwa hiyo unavyozungumzia kuitwa kwake katika timu ya taifa, unajiuliza mwalimu Kim Poulsen amemuita Jonas Gerald Mkude kwa kumuona kwenye mechi zipi ambazo zimemfanya aweze kumjumuisha kwenye kikosi. Basically siwezi kukosoa mwalimu kumuita Jonas Gerald Mkude, lakini tunaangalia tu uhalisia na jinsi gani ambavyo mambo ya kiufundi yanaweza kwenda, au hatujui amemuita kwa sababu gani. Hebu nipe comment yako, unazungumziaje sakata hili la Jonas Mkude?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yani nikwambie
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda, lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.